Hello guys, welcome to this video. In the past few days, Rigathi Gachagua has humiliated Raila Odinga very cruelly. In the Kenya International Conference Center, the deputy president denied Raila Odinga access to sit in the VIP section whereby presidents are hosted. This is what Gachagua had to say.
Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka nimeenda ng'ambo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko, nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto, na mimi sina kazi ingine. That is my work. Nikiona mtu yoyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu huwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano. Si ataharibu? Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Si mliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aende aketi kwa kiti yake, anataka kuingia marais mahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu na waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu wanauliza huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa kaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa siku zinaenda. Hakuna shida. Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpangie retirement yake, tutafutie askari, tutafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike. Iko sasa hiyo miaka 80, sasa ina miaka nasonga. Na mwili ni ule ule tu. Si ndio? So nyinyi msikuwe na wasiwasi. Nyinyi kazi yenu ni kumwombea rais. Wale watu wangetaka kumtatiza, hiyo kazi mniwachie. Mniwachie. Na mimi niko hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwa on. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Nikisikia maneno nakimbia hapo hapo hapo. Kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi sana. Hatuwezi kubali mtu haribu. Unless watu ya Kericho mniambie tukubalie iharibiwe. Si tulitafuta na shida mingi.
But what has Gachagua has to gain from all this? He wants to make Raila Odinga feel as small as possible. He wants to block the access of Raila Odinga to William Ruto. In other words, he wants to keep power between him and William Ruto alone. If you remember very well, there is a time where the deputy president Rigathi Gachagua claimed that Kenya is a company in which the most shares go to according to how people invested or according to the shareholder capacity. So it is very, very obvious that he is willing to use every available mean possible to frustrate and humiliate Raila Odinga. Remember that as he put it, Raila Odinga is a politician who has a lot of experience, especially in destabilizing government. So Gachagua has put all his effort in trying to block Raila Odinga. But there is something that he has to really understand. And this fact is the thing that you do not want to happen, in most cases ends up happening. For example, if we examine the tenure of Uhuru Kenyatta, we'll find that during Uhuru Kenyatta's presidency, the first term, Raila Odinga did not manage to get into government and destabilize it.
But in the second term, Raila Odinga managed to get into government and destabilize it. So what I'm trying to say is Raila Odinga is in the process of getting into government through the back door. And how will he get there? It is very, very simple. Politicians are driven by what I call interest. And very soon, as we gear up towards 2027, a lot of new interests will appear, especially among different political players. For example, UDA already is organizing to do a national election across its branches around December. So this kind of elections will create different interests, and this kind of interests will create frictions among former friends, and this is likely to create political divisions even within UDA itself. So as we gear up into 2027 elections, the more what we have now will become more useless, and the more the need for politicians to form bonds and friendships that will give them power 2027 and beyond. We have to realize that political actors, smart politicians always think ahead of time, and they are planning right now for that win in 2027. So Gachagua's plot of humiliating Raila Odinga is in a way trying to protect himself from becoming a shadow, because William Ruto became a shadow in Uhuru's eyes because of the activities of Raila Odinga. So this is really a trend that is likely to continue. But as people put it, history repeats itself, and it is very, very likely that Raila will be successful at destabilizing the government and creating seeds of enmity between Ruto and Rigathi Gachagua. This is something that is inevitable and it's going to happen. So the best thing to do is to always be ready. Thank you for watching this video. Like, share and subscribe.